Hujambo, natumai popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya, au sio? Wanaume wengi tumeingia katika relationship, tumeingia katika ndoa, lakini kuna signals ambazo huwa tunaona kwa wanawake na tuna assume, tunalenga just because umeona matako, sura, figa na umesikia kumtamu pale kwa bed, not knowing that maybe huo ndio mtego wake wa kukuweza kukutega wewe uingie katika trap yake, ubaki kule. Na by the time una realize ama by the time unafungua macho, it's too late. Uko na watoto, huwezi mwacha, ulifunga ndoa, umespend a lot of money kufanya harusi, kualika watu, alafu all of a sudden ati unafunguka macho sasa ndio unataka kufanya divorce, ama watoto wako hapo sasa, haiwezekani. Unaanza kukuwa na mpango wa kando ama unatafuta sasa bibi wa pili, kwa sababu huyu umekuja kugundua vitu when it's too late. Kama uko kwa ndoa, not even ndoa, kama ndio umeanza kuchumbiana na dem ama ndio unakatia dem, unamuona kama potential wife. Haya ni maneno ningependa sana uweze kuyasikiza na uyaangalie kwa mwanamke. Kabla tuendelee, welcome back. Ukiyaona haya maneno kwa mwanamke, tembea, wachana na yeye before it's too late. Sign number 1, umemtumia message, umempigia simu, labda haku respond na umetuma message, anachukua muda wa zaidi ya masaa 24 kukujibu. Yaani hakujibu hadi inapita masaa 24. Bro, huyu achana na yeye, ako busy na mtu mwingine. Haoni umuhimu wa wewe, yani haoni umuhimu ya yeye kukujibu. Kama ni wewe ndio una insist kwa mambo kati yenu, yani ni kama unamlazimisha kukua katika ile relationship. Vitu mob ni wewe ndio unataka, wewe ndio una insist, unaanzisha. Yeye hakuna wakati amekuambia babe na come, babe mimi nataka tufanye hivi, babe nilikuwa na... Yeye hakuna wakati, ni wewe ndio una insist. Toka hapo, anza kutafuta mbadala mapema. Anakuintroduce kwa rafiki zake, wewe kama rafiki yake. Anakuintroduce kwa marafiki zake ama kwa wazazi wake kama rafiki yake, sio ati boyfriend ama future husband ama fiancé. Bro, hamuko katika mahusiano pale, nyinyi ni marafiki vile amesema. When she keeps telling you she has a man, akizidi kukuambia kuwa ako na mwanaume mwingine, hiyo hata hakuna haja ya kuambiwa, wewe jipange tu. You are the only one starting the communication. Wewe ndio una initiate. Ukitaka kuongea, yeye hakuna wakati anakutumia message, hakuna wakati anakuongelesha, ni wewe ndio unaanzisha mazungumzo kati yenu nyinyi watu wawili. My brother, marriage is about commitment. Nisipokujulia hali, unanijulia hali. Usiponijulia hali, ninakujulia hali. Now, the first scenario, nimekutumia message within 24 hours, you have not responded. The second situation, nina insist katika ile relationship. Sasa hii ni the third scenario whereby I'm always the one to start the communication. I'm always the one initiating. Kuna shida mahali, tafuta njia mbadala bro. Her communication is always about money.
Yeye hakuna kitu yoyote ambayo anaongea katika ile relationship isipokuwa mambo ambayo yanahusiana na pesa. Hakuna kitu yoyote ambayo yeye anazungumzia isipokuwa mambo ambayo yanahusiana na pesa. Ndugu yangu, hapo sijui, lakini wengi wa wanawake wanasema kama hakuna pesa basi hakuna mapenzi, na kuna wanaume ambao wameingia kwa hiyo system. Lakini nitakwambia ukweli, mapenzi si pesa, mapenzi ni mtu binafsi. Kama aliingia katika ile relationship, kama aliingia katika ile ndoa kwa ajili ya mambo ama mali ambayo ulio nayo, kwa ajili ya pesa, wewe jua tu huyo dem atakutoka ile wakati utakuwa umesota, na utatombewa bibi ama utatombewa huyo girlfriend. Na ukiona mwanamke ambaye communication yake is all about money, huyo ni mwanabiashara, anauza nunu. Huyo hayuko hapo kwa ajili ya mapenzi. Alafu jambo la mwisho, if she saves your number with a funny name, huyo ni mchezaji, kwa sababu ako na mipango zingine ambazo hangependa wajue kuwa ako na wewe. So atakuficha wewe kama bangi. Ndio maana anaandika jina ingine ambayo isiyojulikana na watu wengine. Subscribe, follow for more.